Na moja kwa moja, mpenzi mtazamaji, na kunjua jamvi hili na taarifa kuwa viongozi wa kidini eneo bunge la Tongaren wanahofia huenda watahiniwa wa mwaka huu wakakosa kuandikisha matokeo bora kwenye mitihani yao ya kitaifa iwapo mgomo wa walimu utaendelea ilivyoratibiwa kwa muhula wa tatu. Kwa mengi zaidi, nampisha mwanahabari wetu Jeremiah Wekesa na taswira kamili ya taarifa hiyo.
Wakiongozwa na padri wa kanisa Katoliki parokia ya Naitiri eneo bunge la Tongaren, Frederick Emoto, viongozi hao wanasema iwapo mgomo huo utakuwepo utawaathiri mno watahiniwa. Sasa wakitaka serikali kubuni mikakati mwafaka na kufanya mazungumzo na miungano ya walimu ili kutatua changamoto zinazowakumba.
Upande wa serikali pia yale ambayo wameahidi walimu waweze kutimiza, ili mara kwa mara mgomo, mara kwa mara mgomo si vizuri, especially kwa masomo ya watoto. Na tena katika eneo hili tunajua kwamba vile hii ni mwaka tuko na mila ya circumcision, na najua tena hiyo imechukua muda mwingi. Sasa pia kama wataenda mgomo, najua watoto katika eneo hili watakosa vitu vingi.
Padri Emoto amesema haya alipohudhuria kongamano la Mama Bikira Maria katika kanisa Katoliki parokia ndogo ya Kibisi, huku waliohudhuria kongamano hilo wakipongeza mno mafunzo wanayopokezwa.
Akina mama wote mahali popote walipo washike imani na wadumu katika maombi. Maombi pia inaokoa familia wakati wanapokutana na changamoto ya maisha ya hapa na pale.
Hivyo nataka kusema ya kwamba hili kongamano limetusaidia sana, limetusimamisha, limetupa amani katika maisha yetu.
Maana sote tungependa kufika mbinguni.
Kwingineko kwenye shule ya upili ya Musembe, waumini wa kanisa la Marafiki wakiongozwa na karani msimamizi wa makanisa hayo eneo la Tongaren Crispina Sifuna, ambaye pia ni katibu mkuu wa KNUT eneo la Tongaren Kimilili, ameelezea umuhimu wa serikali kubuni mikakati ya kuepuka mgomo huo.
Vizuri kuweka ahadi na walimu uweze kutekeleza. Jambo la pili, walimu walichukuliwa pesa yao ya medical scheme, na tunashangaa ya kwamba pesa hizi hazijafika kwa medical scheme. Walimu wanapoenda hospitali kutibiwa wanaambiwa ya kwamba pesa zao hakuna, na hali walikatwa pesa zao. Tunauliza tu swali moja, pesa ya walimu ya matibabu iko wapi?
Hata hivyo, wito umetolewa kwa jamii kuandaa kongamano za mara kwa mara ili kuelimisha jamii kuhusu masuala mbalimbali yatakayo wawezesha kuishi vyema katika jamii.
Kwamba tuweze kuleta hili kongamano pia hapa Kibisi ili Wakristu wenye hawakupata nafasi ya kuingia huko Naitiri waweze pia kubarikiwa hapa. Watu wa Mungu wanaangamia kwa kutojua. Kwa hivyo ni vema tukiwa na mafundisho ya makongamano kama hili, watu waweze kuelimishwa, watu waweze kujua jinsi ya kufanya ili watu wa Mungu wasiweze kuhangaika.
Nikiripoti kutoka katika kaunti ya Bungoma, jina langu ni Jeremiah Wekesa.